Mimi nawashukuru sana kupita kwao na nimefurahi sana. Nimefurahi sana, wala siwezi kufanya chuki yoyote. Nimefurahi kwa sababu kwanza niligombea mimi kutoka moyoni, cha kwanza.
Mimi natarajia kwa viongozi tuliowachagua leo waweze kufanya kile tunachokitegemea sisi, waweze kujituma. Malalamiko yote ya vikundi wayapokee na kuyafanyia kazi. Sio kwamba kikundi hiki kama ni upande wa madensa basi wanabezi kwa madensa, kama ni ngoma basi wanabezi kwenye ngoma. Yaani wavizungukie vikundi vyote waweze kuchukua changamoto zao na wazifanyie kazi, wasikae kama walivyokuwa wamekaa mwanzo.
Sawa. Kwanza kabisa, kwa sababu changamoto ilikuwa ni kwenye uongozi ambao unaweza kuratibu mambo yote ya umoja wa wasanii. Kipaumbele changu kwanza nitahakikisha makundi yote ya sanaa, iza ngoma au kuimba au maigizo, kuwa pamoja na umoja na kushirikiana kwa kila nyanja ili tuweze kulisongesha mbele gurudumu letu la sanaa na izidi kukua na zaidi. Vile vile kwa kuwa mimi ni katibu na ni mratibu mkuu, nitahakikisha naratibu shughuli zote za kiofisi zinazohusiana na umoja wa wasanii. Moja kabisa kutembelea na kuyafahamu makundi ambayo aidha yanashindwa kutufikia sisi hapa, aidha kutokana na sababu mbalimbali ambazo zipo nje ya uwezo wao. So nitahakikisha tuwe na umoja na kufahamiana, vile vile kuhakikisha kutengeneza kuandaa vikao maalum ili kupata changamoto tofauti tofauti ambazo zinatufanya aidha tusisonge mbele, wengine waache kuigiza kabisa hivyo.
Sumbawanga, karibu.
Asante. Kwanza niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuweza kunichagua kwa kishindo. Niwaahidi siwezi kuwaangusha kwa sababu nimekuwa nao kwa muda mrefu, ndio maana wameniamini na wakaamua kunipa ridhaa ya kuwaongoza tena kwenye muhula huu. Niseme tu pale tulipoishia ndo tunapoendelea, kwa sababu tulikotoka na tunakoenda tumepiga hatua kubwa sana, na huwezi kushuhudia kwa macho, lakini kuna vitu ambavyo tumevifanya vikubwa na vinaonekana, na tumerudisha heshima ya sanaa ya mkoa wa Rukwa na manispaa kiujumla. Kwa niseme kwa makundi ya sanaa warudi, kwa sababu walivunjwa moyo pia kutokana na namna serikali zamani ilivyokuwa ina support. Masuala ya bajeti yalikuwa ni madogo kidogo, lakini kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan ameelekeza nguvu kubwa sana kupitia Baraza la Sanaa BASATA na kuona wasanii wana mchango mkubwa, na ameamua kuweka bajeti ambayo ni kubwa, ambayo kwa mwaka tutakuwa tunapata chochote kitu na itawapa nguvu wasanii wa kuigiza, kwa sababu tunazungumzia watu wa Bongo Movie, ni lazima unapotaka kufanya project uwe na capital kubwa. Yaani usipokuwa na capital sidhani kama unaweza kukamilisha project, kwa sababu tunapozungumzia movie inaanzia kuanzia cast zaidi ya watano na kuendelea. Kwa hiyo ni budget lazima uwe nayo nzuri. Kwa hiyo hali ya uchumi ya wasanii wa mkoa wa Rukwa ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu naamini kupitia Mheshimiwa Rais, kwa sababu fedha ameshazielekeza Baraza la Sanaa BASATA, naamini wasanii wameshapata nguvu, na nimepokea simu nyingi sana kuwa wanarudi kwenye game. Naamini mkoa wetu wa Rukwa unaenda kuwa na wawakilishi wazuri.